Baby,
Mbona ume surprise? Maana haukupaswa kuwa hapa muda huu.
ni kweli mpenzi wangu, lakini si unajua kuwa nimekumisi sana.
Naelewa. Haya, kilichokuleta?
Usinielewe vibaya. Nipo hapa kwa lengo zuri tu, na kingine nimekuletea chai ya maziwa ili uweze kuongezea kwenye futari yako baadaye.
Unaonyesha kujali sana. Nashukuru.
Alafu baby, si unajua kuwa sikukuu zimekaribia.
Ndiyo, naelewa.
Vipi sasa kuhusu habari ya sikukuu?
Muone. Yaani dai ya baya utafikiri unafunga wewe. Ah, lakini okay. Usijali, nitakununulia.
Asante baby.
Haya, karibu sana japo sikukaribishi ndani.
Sawa, baadaye.
Haya, tuwasiliana.
Vipi sasa?
Hausikii harufu ya marashi?
Rashi?
Tena ni wazi hii harufu ni ya yule yule jini ambaye alikuwa akinitokea hapo kabla.
Umeona? Ydon bado na haya mambo tu ndugu yangu.
Subiri.
Ukhti. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, kwema. Karibu, msaidie nini?
Samani, sisi ni wageni mtaa huu. Sasa nilikuwa naulizia njia si hii hapa ama huku natoka, maana tunaelekea upande wa pili.
Oh, hii inatoka na hii pia inatoka vile vile.
Asante.
Ah, karibu.
Kaka. Kwa hiyo unataka kuniambia ndugu yangu sasa hivi kwako wewe kila mwanamke utakayemwona anavaa niqabu, baibui jeusi anakuwa jini, sio?
Kaka, harufu nilikuwa nikisikia hapa ni ile ile ambayo nilikuwa nikisikia hapo kabla. Ndio maana nikahisi labda karejea tena.
Kaka, upaswi kuishi hivyo. Utakuwa unawakosea wanawake. Inkabu, baibui ni miongoni mwa mavazi bora kwa wanawake kutumia kujistiri. Hupaswi kuya suspect vibaya. Kaka, utakuwa unawakosea wanawake. Usifanye hivyo. Unachotakiwa wewe ni kuondosha ile mentality ya wewe kufikiria kwamba kila anayevaa hivyo kwako ni jini. Hiyo ni mentality tu ambayo unapaswa kuiondoa. Safisha kichwa mzee wangu. Tunaliongea hili kila siku na bado tunaendelea kuongea.
Nimekuelewa kaka.
Twenzetu.
Mbona umekuja tena leo? Kwani wale vijana wanakuja?
Hapana. Huwa nina kawaida ya kutembelea sehemu ambazo binadamu wanapata msaada. Lengo la kuwa hapa ni kukupa tahadhari na wewe.
Tahadhari, kwani kuna shida?
Ramadhani inakaribia kuisha. Majini wabaya watafunguliwa wakiongozwa na Ibilisi. Hivyo basi, wewe ndio mtu pekee unaweza kumsaidia yule kijana, maana atakuwa na mitihani mingi sana hapo mbeleni, na wewe ndio msaada wake. Sidhani kama wanaomfanyia ubaya watakuacha salama na wewe.
Wakumhofia ni Mungu tu, maana yeye ameumba binadamu na majini ili tuje kumwabudu. Allah ni mmoja tu na yuko pamoja na wenye kumwamini. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Inshallah, nakutakia kila la kheri.
Hello. Ndio tunatengeneza logo, posters, business card, banners na kitu chochote ambacho kina contain text na picha tunafanya. Au unahitaji logo? Sawa, ni logo kwa ajili ya biashara au kampuni? Kwa hiyo tutachaji 80,000. Kabla tujaendelea inabidi utume advance nusu ya pesa ili kazi iendelee. Sawa, tuma tuendelee. Sawa.
Halo baby.
Mambo.
Poa, nikwambie kitu mpenzi wangu.
Haya, nabii.
Sasa mbona umeanza na kuguna bwana?
Nakusikiliza, usijali.
Baby, si unajua muda mrefu hujanipatia pesa ya matumizi. Alafu kingine niko lafulafu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kiasi kidogo tu cha pesa ili niweze kuweka nywele zangu sawa.
Kiasi gani hicho?
50,000 tu mpenzi wangu.
Juzi tu umetoka kunidai abaya, sijakununulia bado. Leo tena unadai 50,000. Mbona una huruma mwanamke? Unajua kabisa sasa mambo yamekuwa magumu. Sina hela mimi. Na hilo nalielewa fika.
Basi sawa, nimekuelewa. Yaani huyu mwanaume jamani. Kwani zile dawa za babu hazijafanya kazi tu mpaka leo hii jamani? Mbona ashaanza kuleta mambo magumu? Ah. Babu,
Ah, mjukuu wangu.
kumbe upo huku.
Ah, nipo huku natafuta tafuta vidawa kidogo.
Habari yako lakini babu?
Ah, Mungu amsaidia kwema kabisa. Sijui wewe mjukuu wangu.
Lakini mimi sio salama sana babu.
Ndiyo mjukuu wangu.
Na huu mguu umetoka kilingeni kwako huko, nimekaa kweli yani kukusubiri na simu yenyewe hupatikani babu.
Ah, unajua mjukuu wangu simu yangu mimi chembe, kujisema vijana kimeo. Karibu sana mjukuu wangu, lakini mwezi wa Ramadhani mimi sitibii.
Kwa nini sasa babu?
Ah, kwa sababu sasa hivi watu wanafunga na mimi mwenyewe pia niko kwenye mfungo wa Ramadhani.
Sasa babu, unanisaidiaje kwa hili? Maana yule jamaa ameshaanza tena kuwa mgumu kama mwanzo. Yaani vile vitabia tabia vya mwanzo, mambo yake ya mwanzo, yani kawa ugumu vile vile. Nashindwa hadi kuelewa nafanyaje.
Hilo mimi nalijua mjukuu wangu, vumilia, nitakusaidia. Maana ile jini tulilituma limefungiwa, lakini zibakia siku chache tu mambo yataenda sawa. Ile mjukuu wangu, ondoa shaka.
Ah, maana nitakanishangaa nikajua labda nitakuwa nimekosea masharti na masharti yenyewe sikuyavunja babu yangu. Na hivi juzi kati tu nimetoka kumpelekea chai ya maziwa.
Sasa na sharti hilo usiliache. Umenielewa mjukuu wangu? Ulifanye.
Basi sawa babu, nimekuelewa, asante.
Basi usijali, tupo pamoja. Sasa mjukuu wangu, una matemate kidogo?
Babu umeanza tena na wewe.
Ah, mjukuu wangu, si unajua Ramadhani tunafunga hata vile vya futari.
Kweli, lakini ule jamaa sikashaanza tena kwa mgumu. Kwa hiyo akiachia tu mambo yake kikaa sawa babu, mimi nakuachia vichenji.
Basi usijali, mimi nitajitahidi atatoa zaidi hapo. Eh.
Aya, mimi naenda babu.
Haya mjukuu wangu, umependeza leo. Ndio kaida yako.
Haya bwana.
Sawa.
Ukiweka mambo sawa tu uta enjoy.
Eh. Basi limeisha hilo. Ah, mjukuu wangu huyu.
Ya, oa mwanangu. Yaani sio muongo. Yaani sasa hivi nafsi yangu nahisi nyeupe. Kwa sababu yale majini ambayo yalikuwa yakinisumbua sasa hivi hanisumbui tena, na naishi maisha mazuri sana. Hata uoga tena sina kwa sababu nalala usingizi mzuri.
Sasa umeona sasa? Mimi nilikwambia tu mwanangu, hizo ni mentality tu ambazo huenda ungeziendekeza ungekuwa affected psychologically. Si umeona sasa hivi umeziondosha, mambo yamekaa fresh. Sema tu tumuombe Mungu mwanangu atuondoshe wingi wa changamoto na matatizo. Ila tu tuishi kwenye kutanguliza dua katika kila jambo.
Mimi bwana nimekuelewa ndugu yangu. Alafu unajua wewe una mchango mkubwa sana katika situation ambazo tuna
Ona. Why don't you ona?
Kama usitake kuniambia yule jini ambaye anatokeaga umemuona hapa.
Sijui kama ndio yule pale, muone.
Yuko wapi? Mbona simuoni?
Oh, si mentality, si jini limefanyaje, si nini? Yaani kumbe bado unaogopa.
Unajua mwanangu unazingua sana rafiki yangu. Sasa tunatishana, kwani siogope?
Baba, majini mwaka huu yatatuua.
Unazingua kulaanika.
Msaada! Msaada, naomba msaada jamani. Msaada! Nisaidieni. Msaada! Nisaidie, kuna yeyote hapa? Msaada! Nisaidie. Msaada!
Winnie, umefikaje hapa? Kimekuta nini mpenzi wangu?
Usisahau kunywa maziwa.
Maziwa?
Usisahau kunywa maziwa. Usisahau kunywa maziwa. Usisahau kunywa maziwa.
Usisahau kunywa maziwa. Usisahau kunywa maziwa. Usisahau kunywa maziwa. Usisahau kunywa maziwa.
Kaka, yani sijui ni nini hasa kinaenda kutokea katika maisha yangu.
Kumekucha, kumekucha. Haya, kuna nini tena kinaendelea mpaka unasema hivi?
Katika mafikirio yangu na akili yangu nilidhani kuwa haya masuala ya majini na vitu vya ajabu ajabu ambavyo nilikuwa nikiviona nilijua vimekwisha. Lakini still kuna ndoto za ajabu ajabu ambazo naendelea kuziota.
Sasa kuna ndoto ya namna gani ambayo wewe umeiota mpaka uhisi kuna jini bado anakuandama?
Niliota ndoto. Nilikuwa katika pori moja ambalo nilikuwa mimi na kuna msichana ambaye alikuwa akihitaji msaada. Na hakukuwa na msaada mwingine zaidi yangu mimi. Nikaenda mpaka pale alipo. Nilipofika nilimfungua sura kwa sababu alikuwa kafunikwa sura pamoja na mikono yake ilikuwa kafungwa pia. Lakini baada ya kumfungua nilishangaa kumuona Winnie. Na sio hicho tu kilichonishangaza, bali baada ya kumfungua sura yake ilibadilika Winnie, na aliniambia kuwa kunywa maziwa kwa sauti ambayo haikuwa ya kawaida.
Sikia kaka, unajua sio ajabu wewe kuota. Sawa? Yaani kwa kawaida au kwa mimi ninavyofahamu, mara nyingi sana ndoto zinakuwaga ni mrejeo wa mawazo ya kila siku. Yaani kile kitu ukiwa unakiwaza sana, kukiota kinakuwa ni jambo la kawaida sana. Na asilimia nyingi ya ndoto huwaga zinaga ukweli.
Kaka, mimi siwazi tena kuhusu haya mambo, nilishakwambia hapo kabla. Sifikirii tena mimi kuhusu majini. Ila kwa jana imekuwa tofauti, nimeweza kuota tena. Na cha ajabu zaidi, katika ile ndoto niliyoota, baada ya kufungua pale ile sura yake, nilikuwa natoka na damu puani.
Damu.
Ndiyo damu. Na ile damu haikuishia pale, bali nilipozinduka kweli katika usingizi wangu, nilikuwa na damu puani. Kwa hiyo ni wazi kabisa yule jini alitumia sura ya mpenzi wangu Winnie akanijia ndotoni.
Hebu subiri kwanza. Hivi ulikumbuka kuomba dua na kutia uzu kabla ya kulala?
Kwa kweli huwa nakumbuka kufanya hivi, lakini kwa jana nilipitiwa kidogo.
Sio umeona sasa? Kaka, hilo sio jambo la kulisahau mzee. Yaani kutia uzu, kumwomba Mungu kabla ya kulala sio vitu vya kulisahau. Kwa sababu unajua usiku mrefu na usiku na mambo mengi. Yaani wale Waswahili walivyosema kwamba usiku na mambo mengi, usiku na mambo mengi. Kuna mambo chungu mzima usiku. Yaani kuna kila aina ya vitimbi usiku. Na ndio maana huwa tunashauriwa mara nyingi sana, bwana, tia uzu, omba dua, lala, tia uzu. Usiku mrefu na usiku na mambo mengi. Yaani hivi viumbe vibaya vibaya vyote muda wao ni usiku. Usio unasahau bwana.
Sawa ndugu yangu.
Pole, ila pole. Yataisha tu, yaani lazima yaishe. Na hayo mawazo yatakutoka, yataondoka yote.
Kweli itaisha. Lakini sijui lini atakuisha. Lini?
Wewe unachotakiwa kuamini kwamba yataisha. Hiyo lini lini lini, wewe achana nayo. Cha kuamini kwamba kuna siku yatakuja kuisha. Wewe sio peke yako ambaye unakaa una changamoto. Haya lazima yaishe basi.
Kwa na imani tuamini maisha.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eid Mubarak.
Alhamdulillah.
Wake watu wale, twende huko. Oe.
Ni kwa nini unaiangalia sana hiyo picha?
Shangazi, namkumbuka sana Dapete.
Lakini miaka mingi sana imepita. Inatakiwa usahau. Hayo ni mapito tu katika dunia, na kila binadamu huwa anamtokea. Sasa kama mimi mzazi wake nimeweza kusahau, wewe kwa nini usisahau?
Kinachoniuma zaidi ni kuhusu ukoo wetu. Wote wanateketea kwa sababu ya majini. Nahisi kama tuna mikosi katika ukoo.
Kwa nini umesema hivyo?
Shangazi, naumia sana shangazi. Mjomba tumempoteza. Sijui ndio ile kauli inayosema kuwa kizuri hakidumu, sijui. Lakini pia kaka zangu shangazi, wadogo zangu, wote tumewapoteza kwa sababu ya majini. Naumia sana shangazi. Pia shangazi, kwa sasa huna mtoto hata mmoja. Wote wameteketea kwa sababu ya majini.
Mwanangu, najua ni jinsi gani unavyojisikia, lakini ukiongea hivyo unaweza ukaniliza na mimi. Alafu mimi ninachoamini ni kwamba yote ni mipango ya Mungu. Kilichobaki inabidi tu tuwaombee basi. Ukiwa unaongea hivyo utakuwa unakufuru. Alafu kaa ukijua hayo yote tayari yashapita. Kikubwa ni kusahau tu.
Yamepita. Yapite ende wapi shangazi? Wakati sasa hivi ni zamu yangu mimi.
Zamu yako unamaanisha nini?
Labda tu niweke wazi kwa sababu nimekuficha sana. Nikwambie ukweli, nimeteseka sana shangazi. Na sasa nimeona imekuwa too much, nimeona nikwambie. Majini wananitesa sana mimi.
Naumia sana. Inafikia wakati mpaka nashindwa kulala kwa sababu ya majini. Ndoto mbaya zinanikabili mimi.
Ydon, nakupenda sana na nipo hapo kwa ajili yako. Nilikumisi sana.
Hivi wewe ni nani? Na kwa nini uniachi na amani? Unanikosesha raha. Niache basi na mimi niwe huru na haya maisha.
Sijaja hapo kwa ubaya. Nipo hapo kwa ajili yako. Na chochote unachokitaka sema. Unaweza ukaniita Naina.
Lakini naona macho yako tu. Sijawahi kuona sura yako. Funua basi nikuone.
Sawa, unaweza ukanifunua.
Kweli una mitihani sana mwanangu, ila unatakiwa uwe na moyo wa ujasiri, uwe na moyo wa kiume. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi shangazi yako kipindi nikiwa binti, nilikuwa na moyo wa ujasiri sana. Nilikuwa na moyo wa ujasiri kama simba. Na hizi mali zote unazoziona ni juhudi zangu binafsi, bila msaada wa mtu yoyote yule. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwa jambo lolote lile, inatakiwa uwe na moyo wa ujasiri.
Crowneck! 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 Crowneck!
Eleza shida yako, unataka nini? Sipo hapa kwa ajili ya watu waoga, nipo hapa kwa ajili ya watu majasiri. Eleza shida yako, unataka nini?
Crowneck! Frauban! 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 Crowneck!
Bini Altan.
Ila kilichokuja kunishangaza, mwanangu hakuwa na moyo wa ujasiri kabisa. Nilimpa mbinu, lakini alikuja kufeli mwishoni. Sasa mwanangu, suluhisho ya haya yote ni Crowneck. Hebu acha nikukabidhi kwake, na kuahidi utafurahia maisha. Hautoishi maisha ya wasiwasi tena. Utaishi maisha mazuri, utaishi maisha ya amani ambayo hautokuja kujutia. Utafurahia maisha mpaka unakufa, na kuahidi utakuja kunishukuru baadaye.
Shangazi, sitaki kuamini kwa kinywa chako kinazungumza maneno haya. Hivi ni kweli ni wewe unazungumza haya? Shangazi, nimetoka huko nilipotoka, nimekuja kwako kukuelezea ni jinsi gani najisikia, ni jinsi gani hivi vitu nimevichoka katika maisha yangu. Nimechoka kuteswa na majini, nimekuja kwako kukuelezea. Lakini shangazi yangu, kumbe wewe umevikumbatia. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi hata kama imani yangu ni dhaifu kiasi gani, lakini hainifanyi kutomwamini Mwenyezi Mungu, muumba mbingu pamoja na ardhi na hivi vilivyomo. Unakuja unaniambia habari ya Crowneck. Crowneck ni nani? Kwa nini unakuwa na imani potofu?
Wewe, naomba unisikilize kwa makini. Kama haya ninayoyaongea hapa, hakuna hata kimoja unachokielewa wala hata kimoja kinachokuingia akilini. Toka ndani mwangu. Toka ndani mwangu. Nyanyuka! Ondoka! Fanya haraka, toka ndani mwangu. Mshenzi mkubwa, ona kufungulia mlango. Toka, nimekwambia toka! Unataka kusaidiwa, unaleta mambo meusi. Mshenzi mkubwa, utakufa maskini mbwa wewe. Nimepoteza sauti yangu bure.
Mpenzi, mbona unaonekana una mawazo na hauna furaha?
Ni maswala tu madogo ya kifamilia hajakaa sawa.
Sasa ndo sitakiwi kufahamu au kwa kuwa mimi sio mwanafamilia?
Hapana, usifikirie hivyo. Bali kuna ndoto ambayo nimeiota. Kwa kweli sijui ina maana gani.
Ndoto ni ndoto gani hiyo?
Ndoto yenyewe inakuhusu wewe. Nilikuwa katika pori moja ambalo kuna msichana alikuwa akihitaji msaada ambaye ni wewe. Nilipofika na kukusaidia, maana ulikuwa umefungwa mikono pamoja na sura yako ilikuwa imezibwa, nilikufungua. Lakini kilichonishangaza, baada ya kufungua, kuna kauli uliniambia na ilikuwa ikijirejea, na uliongea hiyo kauli ukiwa katika sura ya tofauti sana, kuwa natakiwa niwe na kunywa maziwa. Baada ya kauli yako nilianza kutoka damu puani.
Pole mpenzi wangu, na hiyo ni ndoto tu. Kwa hiyo hiyo ndoto ndio inakufanya uwaze hivyo?
Nakataa. Hii sio ndoto Wini, huu ni uhalisia. Kwa sababu nilivyozinduka kutoka ndotoni, kweli nilikuwa na damu puani. Unavyoona hii ni ndoto? Na cha kushangaza au ninachokumbuka, hii situation tushapitia mimi na wewe.
Kumbuka kuna siku nilikuwa natoka na damu na wewe ukaja na maziwa. Hivi unaweza kuniambia damu na maziwa kuna uhusiano wowote? Maziwa yanakata damu? Na kama kweli yanakata, umejuaje?
Yaani simu. Halo. Umeshafika hapo eh? Sawa basi tusubirie hapo hapo tunakuja. Baby, waboda ameshafika. Kwa tusogee basi.
Sawa.
Basi changamka mpenzi wangu, kuwa na amani.
Winnie,
Babu, nimeamua kuja kwako mapema sana kwa sababu yule mpenzi wangu nahisi ameanza kunigundua ninayomfanyia, hata sio bure.
Kwa nini unasema hivyo?
Anaanza kunihojioji maswali, kwa nini nampelekea maziwa? Kwa nini nampelekea maziwa?
Ukamjibu vipi?
Mimi nikaamua kumzugazuga tu, nimemzugazuga na sikumpa jibu lolote babu.
Vizuri sana. Mimi yule nimemfunga. Afahamu na hawezi kufahamu. Hakikisha unafata masharti tu. Umesema akuzingatii, amerudi kama mwanzo.
Ndiyo babu, yaani tabia zake za mwanzo zimejirudia tena. Yaani kama vile awali nilivyokuja mara mwisho pale kilingeni kwako nikakuelezea
Sasa nitakupa dawa. Hii dawa ya kwanza ya kujifusha. Unaweka shuka, unajifusha. Unatafuta kitezo au kibakuli. Hii dawa ya pili unamwaga kwenye kizingiti. Asubuhi hakikisha asikuone mtu.
mlangoni kwake, si ndio?
Kizingiti cha mlango wake huyo mpenzi wako.
Basi sawa babu, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Hakikisha unapomwaga asikuone mtu yoyote.
Sawa babu, nimekuelewa.
We mwana, hii dawa nilifanya sasa hivi, mimi hapa nasubiri maokoto tu. Unaweza kwenda mjukuu wangu. Mimi nimemaliza tena. Umenielewa eh?
Nimekuelewa babu, najua ukosi cha kusema.
Sawa, mimi sikoseagi.
unaweza kuniambia unafanya nini hapo?
Nilikuwa napaka kucha rangi. Kucha rangi.
Kucha? Ndo mlangoni?
Ndo nilikuwa namalizia kuna wa miguu hapa. Nilikuwa namalizia kuna wa miguu.
Okay, anyway. Umefika muda?
Nimefika sasa hivi.
Sawa. Twende ndani. Kaka, bora nimekuona ndugu yangu. Nahitaji sana msaada wako, naomba nisaidie.
Nini kimetokea YDon? Just relax and tell me what is going on, bro.
Winnie.
Winnie kafanya nini?
Nimetoka naye huko nilipotoka. Nimeingia naye ndani. Lakini ghafla kazima. Na nimesikiliza mapigo yake ya moyo siyasikii. Napata wasiwasi itakuwaje akifa? Nani atanielewa mimi? Na ukiangalia, ukizingatia nyumbani kwao sifahamiki mimi. Itakuwaje?
Kwani alikuwa na shida yote inamsumbua kwa kipindi kirefu?
Hakuwa na shida yoyote ile. Na hata kama alikuwa nayo, sikuwahi kumuona kazimia hata siku moja Winnie mimi.
Relax. Hebu twende tukamuone, alafu tutajua nini tufanye. Sawa? Umenielewa YDon? Twende tukamuone, twende. Hebu twende.
Sawa sawa. Sawa, twende twende. Winnie. Penzi. Uko sawa? Kwani kimekuta kitu gani?
Babu alivyonipa ile dawa aliniambia kuwa wakati namwaga itakiwi mtu yoyote kuniona. Lakini sasa YDon ameniona. Kitanikuta kitu gani mimi? Nadhani ni bora niende kwa babu nimuelezee kuhusu hili.
Odi.
Oh, Tina karibu.
Asante. Mambo?
Poa za wewe.
Safi mzima.
Salama tu, namshukuru Mungu. Karibu.
Lakini shoga yangu, siku hizi kuna kitu gani kinakusumbua?
Kwa nini unasema hivyo Tina?
Maana toka natoka kule najaribu kukutazama, yaani kiukweli sura yako inaonyesha ni mtu ambaye una mawazo.
Ni kweli Tina, kuna jambo linanikwaza na silipati majibu,
Jambo gani hilo?
lakini nakuomba nachokuambia hapa iwe siri yako.
Hata usijali, nadhani unanielewa. Sio jambo lako la kwanza kuniambia.
Ni jambo lina uzito kidogo, ni jambo gumu, sijui naanzia wapi kukuelezea Tina. Okay fine, acha tu nikwambie. Nimemloga mpenzi wangu, na sababu ya kufanya hivyo ni ubaili wake alionao. Pesa anapata lakini mimi hanipi. Hivyo basi nikaamua kumfanyia fanyia vidawa ili anitimizie na mimi ninachokihitaji. Na mara ya mwisho kanifuma na mwaga maji ya dawa nyumbani kwake.
Kwa hiyo ukaamua kuchukua hatua gani? Shoga yangu vipi tena? Mbona unakimbia? Wakati mguu wangu ulikuwa unakuja kwako. Huyu kapatwa na nini? Mbona sielewi? Hebu ngoja nifike kwake. Ydon. Hivi leo umekutana na Winnie?
Ndio, mara ya mwisho ni asubuhi tu nilikuwa naye.
Na kwa mtazamo wako, umeona yuko sawa?
Ndio. Na ni kwa nini unauliza hivi?
Leo nilikuwa njiani naelekea nyumbani kwa Winnie. Lakini pindi niko njiani nikakutana na Winnie akiwa anakimbia. Na ghafla akasimama, akanitazama huku, yaani kwa uoga. Kisha akaendelea kukimbia. Kiukweli ile hali ikanifanya nifikirie sana. Na mimi ikabidi niende mpaka nyumbani kwake ili kusudi nione kuna nini. Lakini baada ya kufika nyumbani kwake, mazingira yalikuwa sawa tu. Nikasema acha nimsubiri. Nimemsubiri nikaona atokee. Nikaamua kuinua simu yangu na kumpigia. Nikaamua kuchukua jukumu la kuondoka. Lakini kabla sijaondoka, Ydon, nilichokutana nacho.
Hebu acha na mimi nijaribu kumpigia simu.
Haipatikani.
Nadhani kuna kitu hakipo sawa. Lakini usijali kuhusu hilo. Tutajua tu.
Sawa.
Kwani Winnie kapatwa na nini? Mbona haya mambo hayaishi kila siku? Ya kwangu bado hayajaisha, na sasa yamehamia kwa Winnie. Ah, Mwenyezi Mungu tusaidie sana, tusaidie sana.
Ydon, hivi unadhani katika haya maisha utapata mwanamke anayekupenda zaidi yangu? Hebu kuwa na mimi ufurahie maisha.
Winnie. Hello.
Shem, samahani. Hivi umepata taarifa zote kumhusu Winnie?
Kwa kweli hapana. Mpaka sasa sina taarifa zozote kumuhusu Winnie. Vipi upande wako wewe Shem?
Do, mpaka sasa kimya. Ndio maana nikaamua kukuuliza wewe. Lakini Shem, ukipata taarifa yote kuhusu Winnie, tafadhali usisite kuniambia.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Okay, sawa, nashukuru.
Basi sawa, tutazidi kuwasiliana. Okay.
Ni siku ya pili sasa na sina taarifa zozote kumuhusu Winnie. Leo ni siku ya mwisho. Endapo sitopata information zozote kumuhusu yeye, basi itabidi nikatoe taarifa kituo cha polisi, maana hakuna jinsi.
Mpenzi, ulikuwa wapi? Mbona umenipa wasiwasi sana?
Mimi mwenyewe hata sijui nilikuwa wapi mpenzi wangu.
Hujui? Inawezekanaje usijue ulipokuwa?
Yaani kuna vitu vya ajabu naviona. Na sababu ya mimi kutoweka hapa nyumbani, mara ya mwisho rafiki yangu Tina alikuja nyumbani kunitembelea. Na katika mazungumzo yetu alibadilika kuwa msichana mwingine wa ajabu, wa kutisha, mwenye macho ya kutisha na kavalia mavazi meusi. Hivyo basi nikaamua kukimbia na kuelekea nisipopajua. Nikasema kabisa sitoweza kurudi hapa nyumbani tena. Nashangaa imekuwaje nipo tena mahala hapa.
Mbona mapya tena? But calm down. Yaani unajua nimekutafuta sana kwenye simu yako upatikani. Nikaamua kuja na kwako mara kadhaa, lakini sikukukuta. Na nilichokiwaza mara ya mwisho, kama ningekukosa muda huu, basi nilikuwa naenda kituo cha polisi kuripoti.
Lakini mpenzi wangu nimerudi, si tutakuwa wote hapa?
Ndio. Lakini sitoweza kulala.
Kwa nini? Mimi naogopa. Basi muda utakaofika tuondoke wote.
Sawa basi tuondoka wote. Winnie. Baby. Kuna nini?
Mbona hivi? Shida nini? Hebu simama kwanza. Winnie, kuna nini? Mbona sikuelewi?
Yule msichana wa ajabu alikuja hapa, alikuwepo hapa sasa hivi, sasa hivi.
Msichana wa ajabu. Mbona mimi simuoni, yuko wapi?
Kashatoweka, lakini nakwambia alikuja hapa sasa hivi, sasa hivi ameshatoweka.
Mpenzi. Hizo ni fikra potofu tu mpenzi wangu. Lakini ondoa kichwani kwako, sawa? Relax. Sawa baby. Ah, twende ndani. Twende. Winnie, unajua hii hali unayopitia hivi sasa, mimi nishapitia hata zaidi ya hayo, lakini nimeweza kukabiliana nayo. Na yupo shehe ambaye kwa kiasi kikubwa naye amechangia mimi kuondokana na hii hali. Mpenzi, nadhani bora na wewe nikupeleke kwake, na imani anaweza kukusaidia.
Sasa nikikubali anipeleke huko anaposema, sinaweza nikaumbuka mimi. Japo kweli natamani kuondokana na hii hali, lakini nawezaje?
Winnie. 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 Mbona sikuelewi? Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda wapi?
Ndio umenyanyuka pale kitandani afu unakuja mlangoni unaenda chooni.
Hapana. Kwani mimi si nilikuwa nimelala mimi?
Wewe una mawingi ya usingizi. Kama wewe ni chooni basi twende kitandani. Shida gani? Vipi wewe?
Alafu baby, unajua kuna vitu vingine vinaendelea sivielewi. Inawezekanaje mpaka nafika pale mlangoni bila kujitambua? Na sio akili yangu.
Yaani mwenyewe unajua nimeshangaa sana. Kwa sababu si kawaida yako hii. Ukitaka kwenda chooni lazima uniambie nikusindikize. Kwa sababu najua jinsi ulivyokuwa muoga. Yeye anashangaa umenyanyuka mwenyewe. Sijui kuna nini.
Lakini nilikuwa naenda wapi sasa?
Mimi mwenyewe kwa kweli sifahamu.
Baby, mi naona pakipambazuka nielekee nyumbani kwa mama Kibani kapumzike huko kwanza.
Si kwa sasa mpenzi. Nimeshakwambia hapo awali. Unatakiwa uende kwa shehe akufanyie dua, mambo yakae sawa. Na ukishakaa vizuri basi unaweza kwenda kwa mama. Lakini si kwa sasa.
Lakini pia naenda kwa ajili ya hiyo hiyo dua huko nyumbani kwa mama. Kuna watu mahodari na uhakika watanisaidia.
Ah, kweli?
Ndiyo.
Sawa. Lakini siwezi kuacha uende peke yako. Ni lazima tuongozane pamoja ili na mimi nikatambulike nyumbani. Nikafahamiane na mama pamoja na ndugu zako wengine.
Wewe ungepumzika tu bebe, wala usijali.
Siwezi kupumzika ilhali mpenzi wangu anateseka.
Kaka inakuaje?
Bwana kama kawa.
Vipi bwana, ushageuka mtaani?
Bwana mimi bado mzee. Si nimekwambia leo ndo nageuka kaka.
Mimi nikajua ushafika.
Hamna bado mwanangu. Kwani kuna issue gani? Maana tangu juzi unanipigia sana, unaniuliza nageuka lini, nageuka lini. Kama jambo letu tunaweza kuzungumza kwenye simu, wewe nipange tu mwanangu.
Mzee. Jambo langu hili ni beta tuonane ndugu yangu. Siwezi kumaliza kwenye simu.
Au sio? Basi poa. Mimi kama vipi baadaye baadaye nitakuwa hapo.
Basi haina noma.
Poa poa.
Lazizi wangu, kipenzi changu, nipo hapa tena kwa ajili yako. Mbona hauniiti? Nilikwambia ukiwa na shida yoyote unaweza ukaniita. Jina langu unaweza ukaniita Naina.
Naina.
Babu. Shikamoo babu.
Marahaba.
Babu, twende basi kilingeni kwako tukafanye mazungumzo, maana nina mengi ya kukusimulia babu yangu.
Ongea hapa hapa.
Babu, nisamehe sana kwa yaliyotokea babu yangu.
Hivyo nyinyi kwa nini wateja mnadharau sana waganga? Akiomba kitu hamsikilizi. Eh?
Hapana, nilienda kwa umakini sana. Kwa bahati mbaya ndo kaniona babu.
Kwa nini umeonekana? Na mimi nilishakwambia. Kwa nini kakuona? Si umekosea masharti?
Please babu. Please babu yangu nakuomba basi, naomba nisaidie japo mara ya mwisho babu. Nakuomba sana babu.
Ujue umejitafutia matatizo sana na ujini. Ushaingia kwenye vita kubwa sana. Siwezi kukusaidia. Unaweza kwenda. Nenda! Nitakusaidia kwa mara ya mwisho. Tambua huyu jini unaingia naye kwenye matatizo. Jini anamtaka mpenzi wako. Kuwa makini sana. Atakutoa uhai wako. Umenielewa? Mimi nitakusaidia. Nitakupa mafuta. Utapaka usoni na kwenye unyayo.
Asante babu.
Shika haya mafuta. Utapaka usoni na kwenye unyayo. Asubuhi saa 1 na saa 12 jioni.
Sawa babu, nimekuelewa. Na niseme tu kwamba asante kwa hicho ulichonisaidia, kwa sababu nilikuwa nishashindwa naenda kufanyaje mimi. Asante sana babu yangu.
Na hii mara ya mwisho. Sitaki uje tena hapa. Sikusaidii tena. Unaweza kwenda. Nyanyuka. Mtania mzee chako. Najulikana sana Bunju. Mganga maarufu. Unataka uniharibie? Hala.
Oe.
Vipi kaka?
Kama kawaida.
Kama kawa?
Fresh.
Ah, fresh bwana.
Kama umepoa mzee.
Ah, ndugu yangu. Sasa hivi bwana, issue kubwa ni kumuhusu Winnie. Changamoto kubwa ni Winnie sasa hivi. Yaani kaka, Winnie amepotea katika mazingira ya kutatanisha, nikiwa sijui wapi kaelekea. Na nilimpigia simu yake mara kadhaa lakini hapatikani.
Na siku ambayo amepotea, rafiki yake alikuja hapa nyumbani. Alivyofika akaniambia alikutana naye Winnie njiani na alikutana naye katika hali ya taharuki. Alikuwa anakimbia na alikuwa hajui wapi anaelekea. Alijaribu kumuuliza lakini hakumjibu chochote. Badala yake alimuogopa na akakimbia. Akaniambia kwamba alienda mpaka nyumbani kwake Winnie ili kujua nini kimejiri kule. Na alipofika pale, cha ajabu eti ananiambia naye aliona nyayo za damu pale mlangoni. Yaani mimi binafsi sikutaka kuamini 100% Na nikaona niende mpaka nyumbani kwa Winnie. Na nilienda mara kadhaa lakini sikuona chochote kwa kweli. Yeye nakumbuka mara ya mwisho nilienda pale na ile wakati nataka kuondoka tu, Winnie naye alikuwa anarudi. Ikabidi nimuulize, ulikuwa wapi siku zote hizo? Tena hujaniaga na simu yako haipatikani. Kaka, cha ajabu eti Winnie ananiambia yeye mwenyewe hajui hapa ilikuwa.
Huo mtihani ndugu yangu. Huo mtihani, na kama karudi salama ndio kitu cha kumshukuru Mungu.
Kurudi salama ndio karudi salama, lakini jana ujue mimi nimelala naye nyumbani hapa na akaniaga eti anataka kwenda nyumbani kwa mama yake kwenda kumuona. Kibaha. Mimi nilimzuia na nimemzuia kwa sababu nilimwambia kabisa nataka nikupeleke kwa shehe akufanyie dua, alafu baada ya dua pengine ndo unaweza ukaenda. Lakini asubuhi naamka rafiki yangu, namwangalia huku ndani nje, Winnie hayupo. Yaani kaondoka hata bila kuniaga.
Akijaribika kitu mpigie simu. Maybe anaweza kuwa yuko mbali.
Kaka, safari sio issue ya simu. Simu yake acha ndani, sasa nawezaje kumpigia?
Kivumbi. Kivumbi ndugu yangu, nacheka kama mazuri. Pole sana ndugu yangu. Maana huo mtihani. Yaani hili tatizo na hili tatizo bwana linatakiwa litatuliwe as soon as possible kama ilivyokuwa la kwako. Na kabla tujaendelea kwanza, wewe kwako imeisha?
Ya kwangu mimi kimtindo nadhani ameisha.
Unadhani mwanangu au sio?
Kifupi ameisha.
Sawa, sasa hapa kama vipi tusikilizie arudi. Akisharudi dua lihusike kama kawaida, tunampeleka kwa shehe, anakupigwa kunuti yule bibie, mambo yanakuwa fresh. Yaani hatutakiwi kusubiri mpaka aanze kuwa makubwa. Yaani ile tayari tunakaa hamna kinachofanyika, tayari kutishana majini majini ya bwana. Mimi sasa hivi likitokea jini naishi nalo hiyo. Nakwambia kabisa.
Kaka. Mimi nadhani hakuna namna. Tumsubiri tu arudi alafu mambo mengine yataendelea.
Hamna noma.
Bwana. Mambo mengine vipi lakini?
Alhamdulillah, kila kitu kiko fresh mwanangu.
Za huko ulipokuwa.
Huko mwanangu kila kitu buruda.
YDon, hivi unadhani katika haya maisha utapata mwanamke anayekupenda zaidi yangu? Hebu kuwa na mimi ufurahie maisha.
Kwani nashindwa vipi kuwa na mahusiano naye huyu msichana wa kijini? Nadhani hata hivi vitisho ninavyoviona ni kwa sababu tu sijawa naye. Lakini nikiwa na mahusiano naye atanipenda na kunijali. Pia nitajua vingi nisivyovijua. Naina, nakupenda. Nakupenda sana. Na niko tayari kuanza maisha mapya na wewe. Naina, nakupenda. Nakupenda sana. Na niko tayari kuanza maisha mapya na wewe.
Sasa
Azma yangu imetimia. YDon amekubali kuwa na mimi. Winnie nitadili naye. Sitaki kabisa kumuona na mpenzi wangu.
Ina maana yule jini ndo anataka nitoe kwenye umiliki wangu? Hapana, hataweza. Siwezi kukubali kumwachia mpenzi wangu hata siku moja. Nitamwonyesha kama yeye ni jini, mimi ni Wini Mipango. Vita ndo kwanza inaanza, yaani lazima nimwonyeshe kiburi ninacho.
Kwa nini nafsi yangu inamkataa sana yule mwanamke? Yaani napata hisia mbaya sana kuhusu yule mwanamke. Kuna imani inanijia kwa yule mwanamke, kuna vitu itakuwa anamfanyia YDon. Sio bure. Yaani yule mwanamke kuachana naye mara moja. Kwa sababu kama ataendelea naye yule mwanamke huko mbeleni atakuja kumsababishia matatizo makubwa sana. Hebu ngoja nijaribu kuzungumza naye kwanza.
Ni wazi YDon anaenda kuingia kwenye maagano ambayo yatamletea mitihani mikubwa zaidi asipoangalia, kwa sababu mahusiano kati ya binadamu na jini ni batili. Siwezi kuruhusu hili litokee.